Kwamba katika miaka hii mitano inayokuja tutaboresha zaidi mipango yetu ya mipango ya ardhi ili wakulima wetu, wafugaji wetu, wafanyabiashara wasio wanakurupuka na kutojua nini kinafuata. Kuwe na mpango wanaojua kwamba huu ndio namna kila mtu anafanya shughuli yake halali wapi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba kwenye eneo la upangaji wa matumizi ya ardhi tutashirikiana kuona kwamba tunaifanya kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia kwenye eneo la kilimo, kwenye eneo la kilimo tumesema kwenye ilani ya CCM na naisema kwa msisitizo kwamba ilani ya CCM inasema sio wakati mzuri wa Tanzania kuendelea kutegemea kilimo cha kuvizia mvua. Lazima tutoke huko kwa kilimo cha umwagiliaji, na hivyo skimu za umwagiliaji zitaanzishwa maeneo mbalimbali ikiwemo Vunjo. Ruzuku ya mbolea itaongezwa maradufu na itaendelea kutolewa kwa wakati ili watu wetu waweze kuzalisha kwa tija. Lakini pia ruzuku ya mbegu itaendelea kutolewa. Upatikanaji wa maji safi na salama. Upatikanaji wa maji safi na salama. Tumezamiria katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama chetu kitakapopata ridhaa ya kuongoza tena katika miaka mitano inayokuja, tuhakikishe kwamba upatikanaji wa maji safi na salama kwa wanavunjo unafika 99%. 99%. Sasa hayo ni machache tu ambayo nimeyachukua kwenye ilani yetu kusema haya ndio mambo tunayokusudia kuyafanya.
Vunjo pia tumebahatika sana kupata hela nyingi za fedha ndani ya hii miaka 4.5 ya Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, kupitia halmashauri ya wilaya Vunjo ndani ya miaka 4 imepata zaidi ya bilioni 12. Haijawahi kutokea ndani ya miaka 25 nyuma. Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, kwenye sekta ya barabara kupitia TARURA ndani ya miaka 4 ya Mama Samia tumepokea zaidi ya bilioni 7 kuratibu barabara zetu za ndani. Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, kwenye miradi ya maji kupitia taasisi za RUWASA na MUWASA tumepokea zaidi ya bilioni 7.4. Nani kama Mama Samia? Samia oye! Hayo Mheshimiwa mgombea mwenza, naomba nitumie dakika fupi tu kueleza baadhi ya vitu wananchi waliomba niviseme mbele yako. Mgombea mwenza, kwenye swala la barabara, Mheshimiwa mgombea mwenza, kuna barabara zetu tatu kuu sana Mheshimiwa mgombea mwenza, naomba uzipokee na naamini zinaweza zikafanyika kwa viwango vya lami. Mheshimiwa mgombea mwenza, barabara ya kwanza ni barabara ya Chekereni Kae Mabogini. Wanakae oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, hii barabara imezungumzwa muda mrefu na viongozi, lakini viongozi wangu na wananchi wangu, na niamini ipo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, mtupe imani yenu, tutaenda kutekeleza. Mheshimiwa mgombea mwenza, kuna barabara ya pili ya Pofo Mandaka Kilema. Mheshimiwa mgombea mwenza, hii barabara ni kuu sana na imekuwa ikizungumzwa na viongozi mbalimbali, tunaomba muichukue. Ya tatu, Mheshimiwa mgombea mwenza, ni barabara yetu ya Uchira Kisomati Kolile. Mheshimiwa mgombea mwenza, jambo la pili ni swala la maji. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameleta hela nyingi sana kwenye miradi yetu ya maji na kuna miradi inaendelea. Lakini bado Mheshimiwa mgombea mwenza, kuna baadhi ya changamoto ukanda wa juu kwenye miradi ambayo bado imesuasua. Tunaamini ndugu wananchi, mkitukopesha imani yenu tena ndani ya hii miaka 5, tunaenda kutatua kero za maji ili tupate maji safi na salama kama mgombea mwenza alivyokuwa amezungumza.